هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu yangu Muislam, bado tunaendelea na somo la Siratu Sayyidil Mursalin, sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na leo tunaingia katika somo nambari 18 ambalo linazungumzia taasub Quraishi ala nabii sallallahu alayhi wasallam, taasub ya Makureishi, msimamo mkali waliokuwa nao Makureishi dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabaddala hubbu Quraishi linnabii sallallahu alayhi wasallam bughdha, yalibadilika mapenzi ya Makureishi waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa ni bughdha, kwamba mwanzo Makureishi walimpenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mapenzi yaliyokuwa makubwa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja na ujumbe wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ikageuka kuwa ni bugudha, na kwa hiyo ikawa na mbugudhi, bugudha iliyokuwa ni kubwa kabisa. Wa qurbuhum lahu bu'da, na kukurubiana kwao na yeye ikawa sasa ni kuwa mbali naye, yani wakamkata pande Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sidquhu kadhiba, na ukweli wake aliyokuwa nao wa kuaminiwa mno ukageuka sasa ukawa ni ukweli. Mambo haya yote yanabadilika. Wa amaluhu huzwa, na amali zake, matendo yake aliyokuwa akiyafanya ikawa kama ni mzaha. Hivi ndivyo Wakureishi walivyomuhesabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mapenzi yakabadilika kuwa ni bughdha, kuwa naye karibu ikawa sasa ni kutofautiana, lakini pia ukweli wake ukageuka, wakaona kwamba wakamhesabu kwamba ndiye mwongo mkubwa zaidi. Mwanzo walikuwa wakiamini, na tumeona nyuma walivyothibitisha kwamba hatuyahipo kujaribu tukakukuta kwamba una dalili wala ishara zote za uongo. Kwa hiyo hapa ikawa badala ya kwamba alikuwa ni mkweli mkubwa sana, hata laqabuhu bil amin, mpaka wakawa wamempa jina la umaarufu kwamba ni mtu mwaminifu, basi ikawa Mtume sallam anaonekana kuwa ni muongo mkubwa zaidi. Wadhalika mundhu daahum ila ibadati llahi, haya yote, tuhuma zote hizi, kugeukiwa kote huku, kubadilikiwa kote huku kulikuja kuanzia pale alipowalingania watu katika suala la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waaba alihatahum, na alipoitia aibu miungu yao. Wanasaba kulla man abadaha ila dhalali, na akamnasibisha kila mwenye kuabudia miungu hiyo kwamba mtu huyu atakuwa yuko katika upotevu. Walaqad saru ila ammihi, Makureishi walikwenda wakaelekea kwa ami yake. Watalabu minhu, na wakamtaka ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Abu Talib, an yamnaa rasula sallallahu alaihi wasallam, wakamtaka kwamba amzuie, amkataze Mtume sallallahu alaihi wasallam ansabbi alihatihim, amzuie aache suala la kuwatukania miungu yao, watadhlili abaihim, na kuwafanya baba zao kuwa ni wapotofu. Haya ndiyo waliokwenda nayo maazimio aliyotoka nayo Makureishi, wakaenda kwa bwana Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kumtaka, kumnasihi kwamba amzuie mtoto wake na aache tabia ya kuweza kutukana miungu yao, lakini pia aache tabia ya kuweza kuwanasibisha na upotofu wazazi wao, baba zao ambao walishatangulia huko nyuma, waliabudia masanamu na vitu vingine mbalimbali. Faraddahum raddan jamila, basi hapo moja kwa moja bwana Abu Talib akawarejesha mrejesho uliokuwa ni mzuri kabisa. Wa rasulu sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mustamiru fi nashri din, akawa anaendelea na suala la kuweza kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa i'la'i kalimati lhaqi, na kulifanya neno la haki kwamba liwe liko juu. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikisha ujumbe wa Allah na watu wakawa wanamwamini kidogo kidogo, wanaingia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi kwa makundi, suala hili likawazuia Makureishi kuona kwamba watu wanamsapoti, wanamuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakamtaka Bwana Abu Talib kwamba amzuie, amkataze Mtume sallallahu alaihi wasallama asiendelee na kazi hii. Lakini Bwana Abu Talib kwa hekima zake moja kwa moja wakarejesha majibu yenye kuridhisha kwa wao, lakini huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anaendelea na dawa yake. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.